Hata zile herufi zinakuja katika bongo lake, zile umbo za herufi, kama ni ye anaijua ni ye, hajui kusoma, kiasi cha kwamba ukiangalia kwa mfano Sura al-Baqara ilipokuja wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, ukiangalia tamko la arriba lilivyoandikwa katika Qur'an ni tofauti na arriba inavyoandikwa katika lugha ya kawaida. Sasa ile ilivyoandikwa alif lam ra ba alif riba ni lugha ya kawaida, lakini Qur'an imeandika alif lam ra ba waw. Vile vile Mtume akiwaambia makutabu wahi, hebu andikeni wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, nimeteremshiwa aya hii. Wale maswahaba wanaandika, wakiandika wanamuonyesha Mtume. Kama umekosea, anamwambia la, mimi nimepewa wahi, ile wao inatakana iwe hivi, na hajui kusoma wala kuandika. Jamani, ikawa ni miujiza ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka zile hurufu yeye anazijua, japo ukimchanganyia hawezi kusoma, lakini kwa Qur'ani alikuwa akijua hata umbo la nini la zile herufi. Na ndio maana wanavyuoni wanasema umbo la Qur'ani, yani zile herufi zilivyoandikwa, hufai kuzibadilisha, ni vile vile. Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamshukishia Mtume sura ama aya. Mtume mwenyewe akiteremshiwa aya, akiisoma ile aya. Kwa mfano, inakuja aya inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Sasa hii aya ya pili fasalli lirabbika wanhar imekuja baada ya inna a'tainaka al-kauthar. Hii kazi ilifanywa na Mtume kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ikiteremka aya anawaambia wale maswahaba, njoni leo nimeteremshiwa aya mbili au tatu, hizi aya ziwekeni katika suratu Al-Kauthar. Maswahaba wanaandika. Hili zoezi zote likafanyika machoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaondoka duniani Mtume, Qur'ani yote imekamilika. Qur'ani yote imefanya nini? Imekamilika kwa kuandikwa. Lakini ilikuwa imeandikwa, kila mmoja ameandika kivyake na kila mmoja amehifadhi kivyake. Ikawa kuna kipindi sasa Qur'ani yatakusanywa kwa wakati mmoja, wakati wa Abu Bakar radhiallahu anhu, kuna vita vilitokea, mahufadhi wengi wakauawa. Walipouawa ikabidi Qur'ani itapotea. Abu Bakar radhiallahu anhu wakashauriana baadhi ya kibari sahaba, wakashauriana jinsi ya kuikusanya Qur'ani. Ikakusanywa ile Qur'ani katika vigogo vya mitende, katika majani na nini, wale walioandika. Lakini kukatokea mushkil, kuna aya ikatafutwa sana mpaka ikapatikana kwa, kama sikosei, Jaafar ibn Abi Talib au Muadh bin Jabal, aya ya mwisho katika suratu At-Tauba. Hii aya ilipo, maanake ilikosekaniwa na maswahaba wengi, lakini lillahi alhamdu ikapatikana kwa nani? Kwa sahaba mmoja, naye akashuhudia kwamba ni aya katika nini? Katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo Qur'ani ikawa sasa imewekwa mahala pamoja, haijakuwa msahafu, imekuwa mahala pamoja, yani zikakusanywa. Kama mfano mtu ana sura Tauba ikaletwa, wewe zaidi una sura ngapi? Mimi na sura kadhaa, zaletwa zawekwa pamoja. Katika zama za Uthman ibn Affan kukapatikana matatizo katika kusoma Qur'an. Maeneo ya Iraq, Sham, kuna watu wakaanza kubadilisha, yani kusoma sivyo ndivyo. Kwa mfano katika aya Suratul Baqara vile vile Mwenyezi Mungu anasema wa atimul hajja wal umrata lillah, wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla. Al-aya hii aya watu wakaanza kuigeuza, wakasoma wa atimul hajja wal umrata lilbait, ikawa mushkil. Muadh bin Jabal akawapata watu wa Iraq wasoma hivi. Katika aya nyingine, inna safa wal marwata min sha'airillah, wengine wakageuza inna almarwata wasafa min sha'airillah. Watu wakaanza kugeuza sasa maneno. Muadh bin Jabal akaja kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akamwambia ya Umar, naona watu ya Uthman, Huenda kitabu cha Mwenyezi Mungu kikapotea. Kwa nini tusije na rai ya kukusanya msahafu ala rasmi Uthman? Ikakusanywa, ikakubaliana hivyo, maswahaba wakaitwa tena sasa katika wakati wa Umar radhiallahu anhu, wakati wa Uthman ibn Affan, ikakusanywa Qur'ani kwa kiraa kimoja, si kwa lahaja. Kuna lahaja na qiraa. Ikakusanywa ala rasmi Uthman, na hii ndio riwaya ya Hafsa na ndio msahafu ambao tunao sisi, ili yale makosa yasipatikane. Hatukusudii kile kiraa ambacho maqura hutofautiana. Kwa mfano katika tamko la ya abati, Ibn Amir yeye asema ya abata, kila aya ya abati yasema ya abata, lima ta'budu shaitan, ya abati if'al ma tu'mar. Qiraa ya jamhur ni ya abati. Hatuzungumzii qiraa ya bunayya, unaweza ukasoma pia ya bunayyi. Bal tuhibbuna almala, unaweza kusema bal yuhibbuna almala. Qiraa hizi za kubalika. Ihdina sirata, unaweza kusema ihdina sirata. Hizo ni qiraa za kubalika katika msahafu. Na ukiangalia ilmu tafsir utapata kuna ilmu alqiraat. Hatuzungumzii qiraa hizi, tunazungumzia qiraa ya watu waliokuwa wakibadilisha maneno ya nini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ikashukishwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa ilikuwa hizi sura hazijapangiliwa ya kwanza ni ipi. Hii ikawa ni ijtihadi ya maswahaba, ndio wakapanga jinsi gani, je, sura ya kwanza iwe ipi? Na ndio maana ukiangalia maswahaba walitofautiana katika Qur'ani kwa msingi, je, sura gani ianze? Wengine wakaona sura inayostahiki kuanza ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwa sababu bitartibi alwahyi, hii ndio aya za kwanza kuteremka. Kwa hivyo katika msahafu wa baadhi ya maswahaba ilikuwa sura ya kwanza si Al-Fatiha, sura ya kwanza nini? Ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na hili labda ndio likawapelekea baadhi ya ulama, baadhi ya fukaha wakasema tunaposwali tarawih ni bora tuanze na Iqra, tuanze nini? Na Iqra, hususan katika ile misikiti ambayo tunataka nini? Kuhitimisha Al-Qur'an Al-Karim. Tuanze Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa sababu gani? Wanasema hii ndio aya za kwanza, kwa hiyo ni aula tuanze min haithu bada Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni kauli tunasema fukaha wameeleza hii na kuikhalifu, watu wameikhalifu sana, ndio tunaanza Al-Fatiha, amini tunaanza Al-Baqara na kwingineko. Lakini hii imepelekea baadhi ya ulama waseme maneno haya. Kisha msahafu wa Ibn Mas'ud kwa mfano, msahafu wa Ibn Mas'ud, na tukisema msahafu na maana Ibn Mas'ud alikuwa ni hafidh. Kwa hivyo yeye alikuwa haoni kwamba kul a'udhu bi rabbil falaq wala kul a'udhu bi rabbin nas ni Qur'an. Yeye alikuwa amezitoa hizi. Akiulizwa asema naam, kwa sababu hizi ni dua, si Qur'an. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi al-khannas. Waislamu wakamjibu kwamba la, hizi ni aya. Kwa hiyo msahafu wa Uthman ibn Affan, msahafu wa Ali radhiallahu anhu utakuta ziko, na msahafu wa Uthman ziko kwa sababu mpaka leo ndio tunazisoma. Lakini Ibn Mas'ud radhiallahu anhu yeye alikuwa hasemi hizi ni Qur'an, na huwezi kumkufurisha sasa, huwezi kumkufurisha, apinga Qur'ani, lakini yeye anasema hizi kwangu mimi haijathibiti kwa hadithi mutawatir kwamba nini ni Qur'an. Kwa hiyo huwezi kumkufurisha mtu katika masala haya. Mbali na hapa, Ali bin Abi Talib msahafu wake sura ya kwanza ilikuwa ni Fatiha, ya pili ilikuwa ni Baqara, ya tatu ilikuwa si Al-Imran, ni An-Nisa, kisha nakuja nini Al-Imran. Kwa hiyo ndio nasema kwamba hii ilikuwa ni ijtihadi ya sahaba. Kwa hivyo wanavyoni kwa nini wakaeleza masala haya? Wakasema yanaelezwa haya kwa sababu ni ruhusa mtu kusoma sura ya mbele kisha sura ya nyuma, ama sura ya nyuma kisha sura ya nini ya mbele. Lakini tartibu ayat, taratibu ya zile aya, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum alqisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bilma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan. Aya hii baadaye inakuja walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Sasa wewe ukaanza walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, Kisha ukaja ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum qisas, unapata dhambi kwa sababu unageuza wahi, unapata nini? Dhambi. Hii inaitwa at-tanqis al-madhmum, yani umefanya kinyume. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kisha badala useme iyyaka na'budu ukasema iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Haya ni makosa katika sheria, huruhusiwi kusoma hivi, lakini waweza ukasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ni sura ya kwanza ukaimaliza, kisha ukaanza qul a'udhu bin nasi, ni sura ya mwisho. Qul a'udhu bin nasi ndio sura ya mwisho. Lakini ukifika qul a'udhu bin nasi ni vizuri usiende alhamdu, uende al-Baqara, yani umemaliza sasa uanza upya, kwa sababu al-Baqara ndiyo sura ya pili baada ya suratu al-Fatiha kwa mujibu wa nini? Kwa Qur'an, na suratu Nas ndiyo sura ya mwisho. Kwa hivyo wanavyoni wakasema kugeuza sura, yani kusoma kama watu wengi wanavyosoma, japo haipendekezwi. Ukisoma suratu Ali Imran kwa mfano, raka ya kwanza, raka ya pili ni vizuri urudi nyuma, makubaliana, usiende mbele. Ama kama unataka suratul Baqara, anza al-Baqara kisha nenda Ali Imran. Ukimaliza Ali Imran nenda An-Nisa, An-Nisa Al-Maida, Al-Maida Al-An'am, An'am Al-A'raf, Al-A'raf mpaka uende kwa Al-Anfal, Anfal Tauba mpaka mwisho. Hiyo ndio taratibu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani. Nikimalizia, Mwenyezi Mungu anasema tumeiteremsha hii Al-Qur'an Karim hudan linnas, ni mwongozo kwa nini? Kwa watu. Ni mwongozo kwa vipi? Ni mwongozo kwa sababu ulikuwa unaongoza mambo mawili. Kwanza unaongoza nafsi za wanadamu. Watu walikuwa hata usafi hawaujui ni kitu gani. Watu walikuwa hawajui kuunga udugu. Watu walikuwa hawajui hata kuoga. Lakini Qur'ani ikaja kuelezea masala ya usafi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Qur'ani ikazungumzia masuala ya kula, vyakula vipi ambavyo haviruhusiwi kula na vyakula vipi ambavyo asili tunaruhusiwa kula. Kwa hivyo Qur'ani ikawa inatuongoza baina ya mtu na tabia zake, kuvaa tuvae vipi, mavazi gani tuyavae. Baada ya hapo Qur'ani ikatuongoza mtu ni mume ataishi vipi na mkewe ndani ya nyumba. Qur'ani ni mwongozo. Qur'ani ikatuzungumzia mambo jinsi ya kuwa kama tuna mizozo baina yetu sisi wanadamu. Je, mizozo hii tunapotokea baina yetu tunaitatua kwa mujibu wa sheria gani? Ni kwa mujibu wa Al-Qur'an. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakariri Qur'ani kwamba Qur'ani ni hukman arabiyyan, ni hukmu. Hukmu maana yake ni suluhisho la matatizo ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, tumekuteremshia wewe mtume mtukufu wa daraja hiki kitabu bilhaqi. Al-Imam Ash-Sha'rawi katika Khawatir Al-Quran asema bilhaqi, alhaqu shay'un athabit alladhi la yunqidhuhu alwaqi, haki ni jambo lililokuwa na msimamo ambalo halibadiliki kwa zama au kwa mahala. Yani Qur'ani ni haki, haibadiliki wala haiathiriwi na zama. Eti watu sasa wamechoka, kwa hiyo tubadilishe aya fulani tuzitupilie mbali, kwa sababu wakati ule zinazungumzia maswahaba, hivi sasa zungumzi sisi. Maswahaba walizisoma, tabiina walizisoma, tabiina walizisoma, na sisi tutaenda kuzisoma. Ama mtu asema bwana, kitabu nyingi kimepitwa na wakati, kwa hivyo tukibadilisha hivi sasa kiende na nini? Na wakati. Qur'ani iko na wakati, yani inaenda na wakati. Kwa hivyo Qur'ani haibadilishwi. Qur'ani haibadilishwi, wala ni makosa makubwa sana mtu kusema Qur'ani ifanyiwe marekebisho. Hizi si kama hizi sheria za kibinadamu ambazo leo hutungwa, kesho kutwa hubadilishwa, mara nyingine ile ile iliyotungwa juzi inarekebishwa tena. Na ukiangalia hata sheria za kibinadamu zote zimebadilishwa. Marekani katiba yao imebadilishwa mara 27 amendments, yani imefanyiwa constitutional amendment mara 20 ngapi? 27. Kuna kipengele leo kinazungumzia masuala ya dini, masuala ya uhuru, kikabadilishwa. Kuna kipengele cha kuhusu je, raia wanaruhusiwa kubeba silaha? Zamani ilikuwa wanaruhusiwa, walikuwa hawaruhusiwi, lakini ikabadilishwa.
Kuna nchi kama yetu hapa tulibadilisha katiba nzima. Vipi shekhe, maisha ya watu ubadilishe sheria? Sheria ya Kiislamu haibadilishwi. Ndio tokea iteremke, ndugu zangu, mpaka wa leo tunaishi na sheria zetu. Mwenyezi Mungu sasa anatukumbusha hii Ramadhani inakuja mwaka mara ngapi? Mara moja. Lakini ukichunguza ibada ya haji katika maisha yako yote jumla ni mara moja kwa maisha yako faradhi. Nyingine ukihiji itakuwa ni sunna. Yaani Muislamu katika maisha yake anafaradhika kama ana uwezo akahiji mara ngapi? Mara moja. Saum Mwenyezi Mungu ametaka ifanywe kila mwaka mwezi mmoja, ayama ma'dudat. Nini maana ya ayama ma'dudat? Ni siku chache ambazo nyinyi Waislamu mnazijua, mnazihesabu hasa 1 2 3 mpaka 29. Lakini Mwenyezi Mungu hizi ayaman ma'dudat, siku chache, akataka mambo matatu nikimalizia. La kwanza, anaonyesha rahma yake kwamba nyinyi wanadamu umri wenu ni mfupi sana, na ibada zenu hamtoingia peponi kwa ibada zenu, mtaingia peponi kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini rahma ya Mwenyezi Mungu? Haya, miaka 60 wewe umefunga Ramadhani ngapi? Ukichukulia miaka 15 ulikuwa bado hujabalighi. Tuseme sasa ulikuwa shababu wa Kiislamu, yani ulikuwa barobaro wa Kiislamu, ukaanza kufunga Ramadhani baada ya miaka 15. Kwa maana miaka 60 ni sawa na miaka 45, sio? Miaka 45 Mwenyezi Mungu akakupe pepo anayoita Ar-Rayyan milele. Wewe umeishi duniani miaka mingapi? 60. Mwenyezi Mungu anakupa pepo milele. Kwa hivyo Ramadhani yaonyesha rahma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hizo siku chache zako, lakini Mwenyezi Mungu amezilipa malipo ya milele kiasi cha kwamba wataitwa aina saimuna, aina asaimuna, wako wapi wenye kufunga waingie mlango nini? Wa Ar-Rayyan. Moja katika watu ambao wataitwa na milango yote ya pepo, Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, ni Abu Bakr radhiallahu anhu. Abu Bakari pepo ya sadaka yatakuwa kwanza, ikija pepo ya jihadi wa kwanza. Amefanya nini huyu Abu Bakr radhiallahu anhu, As-Siddiq radhiallahu anhu? Yeye ataitwa milango yote, kwa sababu kwenye fungo ulikuwa hukosi sadaka, hukosi silatul arham, hukosi, yani kila amal ulikuwa hukosi. Huyu ndio Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Basi moja katika tunu ya Mwenyezi Mungu katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni huku kupewa kipindi kifupi sana. Ramadhani inaondoka hii jamani. Kuna watu walianza mbele, leo ni 15 kwao. Kwa hiyo bado siku ngapi? 14 peke yake, bado wiki mbili tu leo. Lakini ile saumu yako Mwenyezi Mungu akiitakabali akakulipe pepo milele. Rahma. Jambo la pili, Ramadhani ikakaririwa kila mwaka ili watu wakumbushwe kwamba kuna Qur'ani ifanyiwe kazi. Kwa hivyo inakumbushwa hii Ramadhani kwa sababu huenda watu wakasahau sheria zao. Sasa hii Ramadhani ikija, mnakumbushwa tena kwamba kumbe sheria yenu nini? Ni Al-Qur'an, ambao hii unzila, iliteremshwa, haikutungwa na nani? Na wanadamu. Kwa hivyo mafanikio yenu ni katika kushikamana nini? Na Qur'an. Jambo la tatu, Ramadhani imedhihirisha kuwa Waislamu dini yao ni dini ya kimaumbile. Dini yao ni dini ya nini? Ya kimaumbile. Angalia, kufunga ili kuwe sahali, tukafunga kuanzia usiku, yani kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Kuna watu mara nyingi ushiba, sijui kula nini, asema hii Ramadhani bana, afadhali ingekuwa miezi 6, ingekuwa miezi kadhaa. Hawa watu huzungumza kwa hamasa, na kama wazungumza kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu awape awaongezee ikhlasi. Lakini angalia wanadamu, kasi ya Ramadhani ikianza huwa misikiti hujaa sana, darasa la kusikiliza, watu huja kwa tarawehe. Lakini hivi sasa ndugu zangu, wallahi ukizunguka misikitini tayari unajua Ramadhani yaenda. Nikasema siku moja kwamba moja katika dalili ya kujua kwamba Ramadhani inaondoka, usiangalie kalenda.
Wewe njoo msikitini tuangalie idadi ya Waislamu. Ukiona Waislamu wanaanza kupungua tu, hiyo ni dalili kwamba Ramadhani nini? Inaaga. Yaani wanadamu huchoshwa.